Wameelewa kwa kiwango cha kutosha. Ndiyo maana kila kukicha sikosi wageni, sikosi kupokea wageni, sikosi simu za kupokea wageni, kwa sababu watu wanafuatilia mazungumzo yangu kwenye mitandao ya kijamii, wanaelewa na wanaona ninachofanya. Tofauti yangu mimi na watu wengine, mimi nasema ninachojua, alafu nakwenda awamu ya pili nathibitisha nilichofanya. Kwa nina vitu viwili ambavyo ni tofauti na watu wengi sana, lakini kupe mfano tu. Kwa mfano, nimejaribu kufikiria baada ya yule rafiki yangu na baada ya binti mmoja, watu wawili ndio wamenifanya ni tafakari na nije na jawabu la vitamini C. C na B, namna gani nazichezesha, na ndio maana hata kutumia, ukitumia asubuhi C, mchana B, jioni C, mwili unakuwa imara, zile memory au kwa lugha yao ambao naona ni waliosoma zaidi, au kumbukumbu au kitu kinachoashiria kwa mtu huyu ni positive kinapotea na anabaki na mstari mmoja na kila kitu kinaenda sawa. Katika watu 100 au 150 ni watu wanne au watano ndio wanaweza wakatumia mwezi. Sijapata mwezi, nimepata wiki 3 unasoma mstari mmoja. Kama hivyo ndivyo, na ukitembelea TikTok yangu unaona, na nikituma clip ni muda mchache tu watu 2000 3000 wameshaangalia. Ni kwa sababu nilikubali kupanua wigo wa fikra. Ninampenda sana mtu anaoniambia TR Msigwa, mimi sijafanikiwa. Inanigharimu zaidi hata ile bajeti yangu na familia yangu kumsaidia mtu ambaye hajafanikiwa ili afanikiwe. Aniambie ukweli tu, si uongo. So akili hii sio akili ndogo, sio akili ya PhD yako ukaja kucheza na akili yangu, hapana. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa sana. Akili yangu sio ya namna hiyo, ina uwezo mjua. Ukizungumza tu neno la kwanza najua lengo lako nini na unaishia wapi. Na ndio maana nakuwaga kimya sana, namsikiliza mtu kwa utulivu, kwa umakini, na natafuta namna gani atakuwa salama. Ni wengi wanaoniombea na ni wengi wanajipanga kunipiga vita, lakini ni ngumu sana kwa sababu tizama, watu 150 kwa mwezi mmoja wanapata negative. Wanazungumza lugha nzuri, wananiombea. Tunaweza tukachelewa na mtu mmoja, watu wawili. Kwa mfano huyu wa namba 100, watu wote wanakunywa chai mara tatu, yeye kanywa mara moja, na kuonesha namna gani Mungu anavyoumba watu na uelewa wao koje. Lakini tunavumiliana, tunaelekezana, tunafikia mwisho. Tuzungumze na TR Msigwa, ndio lugha tunayotumia na tunaenda nayo. Ili nizungumze na wewe ni kutumia 0752819047 au 0713646691. Niulize, nitakujibu kuhusu swala la VVU, kuhusu swala la figo, kuhusu swala la kansa, kuhusu swala la sukari. Haya mambo niulize, sipati tabu kukujibu, hata uwe umesomea dunia gani. Nitakujibu kwa ufanisi na nitakuelekeza kwa ufanisi na tutapata jibu kwa ufanisi. Tunaweza kuchelewa kupata jibu, lakini jibu litapatikana kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo kuna maswali napenda kujibu yana faida, na kuna maswali sipendi kujibu. Kwa hiyo hata mtu akiniambia lugha yoyote ya kunikera sichukii, kwa sababu siko hivyo na sitarajii kuwa hivyo. Mimi ni msaada mkubwa kwa watu wenye changamoto nyingi barani Afrika. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.